ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi na kumtakia utulivu na rehema na amani zote na sifa njema zimwendee nabii wangu Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii aliyethibitishwa katika vitabu vyote, nabii aliyethibitishwa kwa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, nabii ambaye atakayetuombea siku ya Kiyama, na rehema na amani na utulivu uwe juu yake nabii huyu. Na vile vile heri na utukufu wote wa Mwenyezi Mungu wafikie maswahaba zake na wale wote waumini duniani wanaokubaliana na mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Leo nitapenda nizungumzie kwanza, nianze na kipindi hiki cha kuzungumzia Uislamu duniani. Alafu nitazungumzia Christmas inayokuja kwa mujibu wa Biblia na Qur'an, na nitagusa ndondoo leo za muhimu sana, madhara ya unafiki. Watu wengi neno hili unafiki wanalizungumza kijujuu, lakini ukimuuliza Muislamu kiongozi wa wanafiki duniani ni nani, hamjui. Na wengi wamefikia kusema kwamba Uislamu, tena kipindi kinaomba unapokiangalia ndugu yangu ukisikilize kwa makini sana sana, na naweka bando ya kutosha ili upate ujumbe wenye ukweli usiokuwa na makandokando, na hata Wakristo mkisikilize. Waislamu wengi tumejikita sana kwenye lawama. Ukisikiza hata msikitini hotuba za Ijumaa ni lawama, wahubiri tunalaumiana, mashekhe wanalaumiana, salafi, ansari sunna, watu wa maulidi wanaitwa mahulafi, ansari wanajitukusa, salafi ndio usiseme kabisa, wao wamejiweka kwamba ndio wako karibu na Mungu zaidi kuliko mahulafi. Yani majina ya hovyo, na Mungu amesema msitane kwa majina mabaya yenye mlioamini. Sababu ndogo ndogo sana. Dhuluma imekithiri, uongo umekuwa mwingi, kila mmoja anajitakasa yeye aonekane ni mwema kuliko wengine, kumbe yeye ndio amiri wa wanafiki. Yani hivi ndivyo dini inavyopelekwa kwa sasa. Lakini nataka leo nifunguke niseme ukweli wa dhati. Watu wengi wamekuwa wakituhumu kanisa kwamba Wakristo ndio wanaua dini, wanatufanya sisi tushindwe Wakristo. Lakini mimi nasema hivi, ndugu zangu, tusimame katika haki. Watu wanaoua dini ni watu walioko ndani ya dini. Wakristo wako nje na Uislamu. Mkristo hawezi kujua Uislamu. Nafasi ya kuweza kumongonyoa Uislamu tunatoa ni sisi ambao ni sisi Waislamu wenyewe tulioko ndani ya Uislamu. Na hakuna watu wepesi na rahisi kuamini Uislamu kama wasiokuwa Waislamu ambao ni Wakristo. Na Mungu ameyasema ndani ya Qur'ani katika surati Maida sura ya 5 aya ya 82. Mwenyezi Mungu anasema utawakuta walio karibu sana kwa, utawakuta waliokuwa maadui sana kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Mungu anasema wao ni maadui kabisa. Mungu akaendelea kusema utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa hiyo yote anayesema ni Mkristo yuko karibu na sisi, kwa sababu miongoni mwa Wakristo wako wanavioni na wachao Mungu. Ina maana Mungu anajua katika Wakristo wako wasomi, na mtu akisoma sio mjinga, ukimwelewesha kitu anaelewa kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufahamu. Sasa Mungu anasema katika Wakristo wako wanavioni na wachao Mungu, wakiona haki wanavioni wanaifuata, wala hawana kibri, hawatakabali. Na wakifuata haki, Mungu anasema wanakuwa wanalia sana kwa kukumbuka yale waliofanya wakati wa ujahilia. Mungu ndiye anayesema, sio mimi wala wewe. Mungu ndiye anayesema. Qur'ani surati Maida sura ya 5 aya 82. Mungu anasema Wakristo tuko karibu nao. Hakusema Wakristo wanafiki. Kwa hiyo unaposema kwamba Wakristo wanaua dini, maneno haya sio sahihi, ni maneno ya uongo uliokuwa wawazi. Hata ukisoma nasema Qur'ani inasema, mimi nafanya katika watu wanafanya research Mimi nalala hapa saa 8 saa 7. Mungu ni shahidi. Nafanya research katika vitabu vya Mungu. Nimekuta hata historia ya Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka na Madina, Mtume mwenyewe hajawahi kupigana na Wakristo mpaka anaondoka duniani. Wakristo, historia inasema Mtume alikuwa akiwapelekea ripoti, aminini mimi ni mtume wa Mungu. Wallahi billahi tallahi, ahlu kitabi, watu wa kitabu wanamwamini kwamba ni mtume. Na ushahidi wa kwanza Mtume alipeleka kwa Najash, akamwambia maswahaba nendeni, wakaenda wakamwambia alikuwa ni Mkristo tena mtawala, akaamini. Kwa hiyo mambo ya kuwa tunatengeneza hoja ambazo hazina mashiko, na hata ukiwauliza Waislamu walioko Ulaya, jamani, mimi nazungumza dini, mimi sizungumzi chuki. Sitaki kuwa nazungumza chuki. Kwa nini nitengeneze chuki tu? Kwa nini nikijenga chuki mimi ndo napata nini au Uislamu napata nini? Hata ukiangalia kwa zama tulizonazo, Wakristo Waislamu walioko Ulaya, Uingereza ni Christian country, Germany ni Christian country, ni nchi za Kikristo. Wamesema wao wenyewe. Ujerumani ni ya Lutheran, Uingereza wa Anglikana, Italy Wataliano wa Katoliki, ambao Katoliki hao Wataliano walitawala paka Somalia. Ukisikia kabila la Wabalawa, Wabalawa kutanao ni weupe, ni kisiwa kiko Somalia pale kinaitwa kisiwa cha Balawa. Wabalawa Balawa wale asili yao ni maafkasti wa Kitaliano, na Somalia ilitawaliwa na Wataliano. Kuna maeneo yalitawaliwa na Wataliano, kuna maeneo Mwarabu aliingia, kuna maeneo alitawala Mwingereza, lakini hawakuweza kuwabatiza Somalia. Hata Wabalawa hakuna Mkristo. Mungu inshallah kuwajalia wamekuwa ni watu wa kheri Somalia. Sasa nataka kuzungumzia hata hizo nchi nilizozitaja, waulizeni Waislamu walioko kule, ni kweli wanadhalilishwa na wao Wakristo wanakuhamisha dini? Mimi nazungumza kwa wazi, hata nyinyi Waislamu mlioko Ulaya, hebu kuweni tu wa kweli, mtueleze tujue, ni kweli Wakristo wanakuhamisha dini? Ukiangalia maendeleo ya Waislamu walioko Ulaya na Waislamu tulioko Afrika, kwenye Waislamu wengi, Waislamu walioko Ulaya wana maendeleo makubwa makubwa, tena wao ndio wanatusaidia sisi Waislamu wa Afrika. Kwa yale maneno ya kusema Wakristo wanakuhamisha dini ya Uislamu isiende ni maneno ya uongo. Na hata ukiniambia kwamba Nyerere aliwabeba Wakristo, anayo haki Nyerere ya kubeba Ukristo, kwa sababu kazi ya Mkristo ni kubeba Ukristo wake na kazi ya Muislamu ni kubeba Uislamu wake. Sasa kama wewe Muislamu umepata mamlaka yako, umepata nafasi, haukuitumia katika misingi ya haki ya kuwabeba Waislamu, kuwapa haki zao walipodhulumiwa, sio wadhulumu wa Kristo, siko huko. Usije ukapata nafasi kuanza kuwadhulumu wa Kristo, bado ni dhambi, sababu Uislamu sio dini ya dhuluma. Unapata dhambi kwa dhulumu wa Kristo, inatakiwa uwape haki yao, na Waislamu wanaodhulumiwa uwape haki yao. Sasa atakayeshindwa kupewa ile haki na kuipata na kuifanyia yale yanayotakiwa, utabaki ni ububusa wake, lakini wape haki yao. Kwa ukiangalia hata Waislamu walioko Ulaya, Uingereza wana misikiti ya kutosha, wana vyanzo vya dini vya kutosha, wana mashule na mavyuo ya kutosha, na mpaka baadhi ya makanisa yanakuwa misikiti. Na kama nasema uongo, channel yangu inakwenda mbali sana. Mnijibu Waislamu mlioko Ulaya kwamba Mwaipopo muongo, huku Wakristo wanatunyanyasa. Waislamu walioko Ujerumani wananiambia wao wenyewe, mpaka kuna baadhi ya Waislamu wananiambia tena Wazanzibari, wa Pemba, ambao wametoka kwenye mishipa ya Uislamu, wameondoka nyumbani kwao kwenda kutafuta riziki kule. Wanakuambia Sheikh Mwaipopo, wazungu tunaishi nao wanatuhurumia, wanatusaidia, wanatupa kila kitu. Hata kama watawapa kwa unafiki, lakini wametoa. Swala la unafiki ni Mungu analijua, ila matendo ndio utayajua. Nataka leo nizungumze hili neno. Ukirudi katika historia ya Uislamu, katika mji wa Madina, kabla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaenda Madina, kulikuwa na mnafiki mmoja pale, bwana mkubwa anaitwa Abdullah Ubay bin Salul. Yule bwana alikuwa ameishi Madina, anataka kutawazwa kuwa ndio bwana mkubwa, yeye ndio chifu, yeye ndio katika mji wa Madina. Bwana Mtume alipofika Madina, watu wote wakamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaona huyu ndiye mtume wa Mungu, hawezi kuwa mtu mbele ya mtume. Mtume akaachiwa apange safu yake namna gani ataiendesha ardhi ya Madina.
Abdullah Ubay bin Salul, lile jambo likamuuma sana. Abdullah Ubay bin Salul hakuwa Mkristo, hakuwa Muislamu, hakuwa nani, alikuwa ni pagani mushirikina tu, ana maisha yake ya utukufu wake. Aliwafuata washauri wake wa karibu, ambao washauri wake Abdullah Ubay bin Salul walikuwa ni Mayahudi. Tena msikilize, hawakuwa Wakristo washauri wake, walikuwa Mayahudi. Historia iko wazi, sisi tunasilimu, tunasoma historia. Ilikuwa wako Mayahudi wakamzunguka Abdullah Ubay bin Salul, aliwaambia jamani, nataka kupewa utukufu wa Madina. Sasa amekuja mtu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtume wanasema wao, na utukufu wangu wote umetoka umeenda kwake. Ndio aya iko ndani ya Qur'ani, aliwahi kuyasema, tukirudi Madina mwenye utukufu atamtoa mnyonge. Mungu akamwambia, akawaambia hao mabwana wanajifanya utukufu, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na wa waumini. Nje hapo hakuna utukufu. Leo waumini wamekuwa ndio madhalili duniani. Abdullah bin Salul akawafuata wale washauri wake ambao ni Mayahudi. Yahudi mmoja akamwambia, nisikilizani, msije mkadanganywa kwamba Uislamu unavunjwa na mtu aliyeko mbali ya dini. Uislamu unavunjwa na watu walioko ndani ya dini. Bwana mkubwa mmoja akamwambia Abdullah bin Salul, hapana, tukisema tupambane na huyu Muhammad kwa kupambana naye kwa nje au kumpiga au kuzusha kelele, sisi hatutamweza huyu. Huyu mtu ameshakubalika na ana watu katika mji wa Madina. Kwa ili tuweze kuvunja nguvu zake huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuingie ndani ya dini yake. Wewe Abdullahi jifanye unasilimu. Msikilize sana, jifanye wewe unasilimu. Abdullahi Ubay bin Salul akapita mbele ya Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad wa rasulullah. Akakubali wewe Muhammad ni mtume. Vioni wote tafsiri ya unafiki wanasema ni kuamini kutamka Uislamu hapa na kuficha ukafiri kifuani. Yaani unakuwa ni unabaki kuwa kafiri tu. Na ndio baada Mungu akasema wanafiki watakuwa chini ya jahannam kuliko kafiri, kwa sababu wanaoyafanya wanayajua, wameficha katika nyoyo zao. Na ndani ya Qur'ani imeshushwa surati Munafiquna, imeshushwa kabisa ndani ya Qur'ani imo surati Munafiquna. Mungu amewaeleza wanafiki kwa bayana kabisa. Kwanza, sifa ya kwanza, wanaziwia mikono yao na kutoa, wanasimama katika sala kwa uvivu, wanapenda kusema uongo, wakitoa ahadi hawatimizi, wakiamini wanafanya hiana. Hii ndio dalili nyingi za wanafiki ziko. Lakini mimi na watu hawezi kujua, Mungu ndiye anawajua, na Mungu atuepushe na unafiki. Ni daraja mbaya sana katika dini. Abdullahi akasilimu, na aliposilimu kina Umar ibn Khattab wakaanza kusikia fununu za huyu mnafiki. Wakamwambia Rasuli, huyu mnafiki. Mtume akawaambia hapana. Alikuwa akimsifu Mtume Abdullah bin Salul mpaka analia kwa mashairi. Analia. Analia. Lengo kudhoofisha Uislamu ndani ya Uislamu. Na ndivyo ilivyo Waislamu wa sasa. Baadhi wengi wamejipenyeza ni munafikuna musambituna, wanaua dini ndani kwa ndani. Waislamu wanalalamika Uislamu nakufa, wanafiki ni wengi, tunasali nao, wanafuga ndevu, wanafuga vilemba, wanavaa makanzu na kadhalika. Musambituna wengi kuliko hata waumini. Sikiliza kwa makini kisa hiki. Baada ya kuingia katika dini wakajifanya na wao kutengeneza mazingira sasa ya kujenga msikiti katika ardhi ya Madina. Walijenga msikiti mkubwa mzuri, na baadhi ya wanafiki hivi sasa wao wameona kheri ni kujenga misikiti tu. Wanajua kwamba ndio mnaona hata baadhi ya wasiokuwa Waislamu wanatujengea misikiti, watu wanashukuru. Msikiti ni kweli jambo zuri la Mungu. Anayejenga nyumba ya Mungu kwa lillahi, kwa takwa, wallahi Allah atamjengea nyumba ya dhahabu siku ya Kiyama, na malipo yake toka kaburini yapo. Sisemi kuwa ni jambo baya, jambo zuri kabisa. Lakini huo msikiti unaujengea wapi, maeneo gani? Kama kweli unaucha Mungu. Haiwezekani wewe unacha Mungu utoke ulikotoka huko, utoke Uarabuni, utoke Ulaya, utoke Uingereza, utoke Marekani, uje ujenge msikiti Dar es Salaam mjini. Kwa nini kama kweli wewe ni mkweli usiende Tabora vijijini, Mwanza vijijini, Mbeya vijijini, Arusha vijijini? Kule watu watapakusali hakuna. Hakuna kabisa. Niliwahi kwenda kwa ndugu yangu Bernard Kamili Isimembe huko jimboni kwake Mtama, wallahi billahi. Huyu mtu kafanya, yeye ni Mkristo Mkatoliki. Kafanya mambo utasema kwamba mtu ni Muislamu. Kajenga misikiti mitano ya maana.
Sio vibanda sala, misikiti, big mosque. Japo alikuwa mwanasiasa, lakini kajenga misikiti ya maana vijijini. Anajenga msikiti, anaweka madrasa, anaweka na nyumba ya kulala shekhe atakayesalisha msikiti. Muislamu anajenga msikiti anaondoka, hajui atakayesalisha atalala wapi, atakula vipi, yeye anaondoka. Huyu aliyefanya hivi Mkristo. Sisemi Waislamu wote wanafanya kosa kujenga msikiti, naomba mnielewe. Wako Waislamu wanajenga misikiti kwa lillahi, na Mungu atawalipeni mnaojenga kwa ajili ya Mungu. Mnaojenga ili muonekane, mtabaki muonekana duniani, kwa Mungu hamtaonekana. Huyu bwana baada ya kujenga msikiti huu msikiti unaitwa Masjid Dhalala. Kwa wale mliofika Madina mnaweza mkakumbuka historia yake. Huu msikiti ulipojengwa Masjid Dhalala, wakamwalika bwana Mtume ili aende aufungue, wamdhulumu mle ndani ya msikiti. Hao waliojifanya kusilimu, ambao paka sasa wapo Waislamu wa namna hii. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye yeye ni mjuzi kuliko vyote, akashusha Qur'an aya ndani ya Qur'ani katika sura Toba sura ya 9 aya ya 107 mpaka 108.